Oga,
Wanaulizana, oga,
that kingdom we are talking,
ule ufalme tulikuwa tunaongelea,
have you forgotten?
je, umesahau
That kingdom.
huo ufalme?
We want that kingdom
Tunahitaji huo ufalme, yani ile mamlaka,
that will fight the Romans,
kwamba tuweze kupambana na Warumi, tuweze kuwaua Warumi,
that will kill them. And then we Jews will be king.
alafu sisi sasa Wayahudi ndio tuwe wafalme wamiliki.
Nirudieni enyi wanadamu, asema nirudieni. Bwana asema nirudieni enyi watu wangu, asema nirudieni. Bwana.
In the name of the Lord.
Ninataka niwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Jumbe kwa ajili ya mtu mmoja.
Because when I was leaving Nigeria,
Kwa maana kwamba siku nilipokuwa nikitoka Nigeria,
I never knew I'm going to meet a man of God like Archbishop.
sikujua na kutarajia kwamba nitakuja nikutane na mtu kama huyo ambaye ni askofu.
I never knew that I'm going to see your faces.
Sikujua ya kwamba pia nitaona na nyuso zenu,
I never knew I would step my feet in this great sanctuary.
na sikuwa na kutambua kwamba nitaweza kusimama katika madhabahu hii.
But God does not work by accident.
Lakini Mungu hafanyi jambo kwa bahati mbaya.
He has purpose for everything that he does.
Analo kusudi kwa kila kitu ambalo, na ninajua ni kwamba alichonacho kusudi kwa maisha, kwa maisha yako, kwa maisha yako, kwa maisha yako.
And I know that he has purpose for your life, for your life, for your life, for your life. He has a reason for your being here today.
Kuna kusudi la wako hapo asubuhi ya leo hapa.
And that purpose of God
Na hilo kusudi la Mungu
will not be defeated in your life.
halitaweza kusimama pasipo wewe kushinda juu ya maisha yako.
Hallelujah.
Say hallelujah.
I want to specially thank Tanzanians.
Yaani kiukweli napenda niweze kuishukuru nchi ya Tanzania,
I concluded in my spirit
na hilo ninalithibitisha kutoka ndani ya moyo wangu
that Tanzanians are very, very hospitable.
kwamba Watanzania kweli ni wakarimu kweli kweli.
Tanzanians are very welcoming.
Ya Watanzania ni watu walio wakaribishaji.
Oh, I don't know. I think you should celebrate. I think you should celebrate.
Yaani inapaswa kupiga makofi na kushangilia jamani juu ya Tanzania.
Hallelujah. When we came from the airport,
Pindi tulipotoka kutoka uwanja wa ndege,
we left Nigeria for Uganda.
tulitoka Nigeria tukatua Uganda,
From Uganda to Nairobi, to Tanzania.
kutoka na Uganda tukatua Tanzania,
From the airport,
kutoka pale kiwanja cha ndege.
the team of Tanzanians that came to welcome us.
Ya timu kubwa ya Tanzania ilikwenda kutupokea
And we were given decoration.
na tukapewa na maua, tukapendezeshwa.
I said, wow.
Nikasema wow.
I said, wow.
Nikasema wow.
I said, wow.
Yeah.
And when I was coming this morning,
Na jinsi nilipokuwa nakuja asubuhi ya leo,
when Bishop came to carry me,
pindi askofu alipofika pale kuja kunichukua pale hotelini,
our hotel did not give us food in the morning. Our hotel did not give us food in the morning.
kwamba pale kwenye hoteli waliokuwepo asubuhi hawakupewa chochote,
Bishop was in the spirit.
kwamba askofu alikuwa rohoni.
He took me to his house,
Nikamchukua, kwamba alinichukua mpaka nyumbani kwake,
gave me food.
Akanipa chakula.
This is wonderful.
Huu ni maajabu.
This is wonderful.
Haya ni maajabu.
This is wonderful.
Haya ni maajabu.
I thank you all.
Ninawashukuru sana.
I thank you all.
Ninawashukuru nyote.
Thank you very much.
Ninawashukuru sana.
And one thing I want to say,
Kitu ambacho nataka nikiseme,
Tanzanians are very, very humble and patient.
watu wa Tanzania ni watu wenye mioyo ya unyenyekevu na utii sana.
God bless you.
Mungu awabariki.
God bless Tanzania.
Mungu bariki Tanzania.
Glory. That you sang some times ago. Oh Lord my God,
Tulikuwa tukiimba Bwana Mungu.
Consider all that
La, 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 la,
I say the stars, I hear the rolling thunder.
la, la.
The universe display.
And sing my song.
Sing with me. Then sing my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art.
Hallelujah. Hallelujah.
Father, we return glory to you. We return honor to you.
Yes, Lord.
We return adoration unto you.
We feel your presence.
Without you, we are nothing.
Yes, yes, yes.
It is only by your grace that we are alive.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Father, that we are here. We say thank you, Lord. We say thank you, Lord.
Hallelujah.
We say thank you, Lord. Receive our glory, Father, in the mighty name of Jesus.
Yes, Lord. Pokea utukufu Bwana.
I pray, Lord, that that you have of your children, you will speak.
Ninaomba Bwana kwamba lile ambalo unalikusudia kwa watoto wako utanena, utanena, utanena na watakuelewa na watakimbia na maono hayo, watatembea na maono hayo Bwana.
You will speak. You will speak. They would understand. And they will run with a vision. And Lord, every life here today shall be transformed.
Na naomba Bwana ukashuke mahali hapa ili uweze ukalete Bwana badiliko, ili Bwana wakapate kupokea, watakwenda kupokea badiliko kwa ajili ya utukufu utukufu wako katika jina la Yesu.
Shall be transformed. Shall be transformed for your glory. In Jesus' mighty name I pray. Hallelujah.
Na mtu mmoja aseme amen. Hallelujah.
Amen. Please help me tell somebody. Tell somebody.
Nataka
Tell somebody.
anyone to come?
Tell them to tell somebody.
Hebu mwambie jirani yako,
God lives in you.
Mungu anaishi ndani yako
He is in you.
na yeye yuko ndani yako na wewe yeye ndiyo wewe.
He is in you. Talk to somebody. Say, God is in you.
Hebu mgeukie mwenzako mwambie hivi, Mungu yuko ndani yako,
And talk to yourself. Say, God is in me. God is in me.
kwamba Mungu yuko ndani yangu pia.
Hallelujah.
Hallelujah.
I'm going to take my text. I'm going to take my text
Ninakwenda kuchukua maandiko yangu ambayo nimeandaa
from the book of Luke,
kutoka katika kitabu cha Luka
chapter 17,
ukurasa ule Luka 17, andika Luka 17
verses 20 to 21.
kuanzia mstari ule wa 20 hadi 21. Luka 17.
Luke 17,
Luka, umefika hapo? Luka 17, Luka 17
20 to 21.
kuanzia mstari wa 20 hadi ule wa 21.
Now,
Now, sasa.
when he was asked by the Pharisees when the kingdom of God will come, he answered them and said, the kingdom of God does not come with observations, nor will they say, see, it is here, or it is there. For indeed, the kingdom of God is within you.
Yes. Nalo neno la Mungu likanena hivi kuanzia ule mstari wa 20. Na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza. 21. Wala Mungu umo ndani yenu.
So I ask you, where is the kingdom of God?
Sasa ninakuuliza, je, ufalme wa Mungu uko wapi?
Where is the kingdom of God?
Ufalme wa Mungu uko wapi?
Before I go,
Kabla sijaendelea,
I want to tell you something.
ninahitaji kukuambia jambo moja.
What is going on in the inside,
Kile ambacho kinaendelea ndani yako,
what is going on in your heart,
kile kinachoendelea ndani ya moyo wako
is more important
ni kitu muhimu sana
than what is outside you.
zaidi ya kile ambacho unakiona nje huko katika macho ya damu na nyama.
Sir,
Yes sir.
if you must succeed in life,
Kama unakwenda kufanikiwa kwenye maisha,
it starts inside you.
inaanzia ndani yako.
Am I talking to somebody?
Je, ninaongea na mtu mmoja hapa?
If somebody is going to commit crime,
Kama mtu anataka kwenda kufanya uovu,
it starts in the mind.
inaanzia ndani yako, ndani ya ufahamu wako.
If somebody is going to show love,
Kama mtu anataka kwenda kuonyesha upendo,
it starts in the mind.
inaanzia ndani.
If somebody is going to be great in life,
Na kama mmoja anataka kwenda kuwa mkubwa na aliyefanikiwa kwenye maisha,
it starts in the mind.
inaanzia ndani yako.
So God is interested. God is interested
Kwa hiyo Mungu ana shauku
in putting something in your mind.
kwamba aingize jambo ndani yako
The same way,
kwa namna ile ile,
the same way
kwa namna ile ile
Satan
ambako shetani
is also interested
na yeye pia ana shauku
in putting something in your mind.
ambaye naye anatamani kuingiza jambo ndani yako.
So your mind
Kwa hiyo wewe
becomes the center
umefanyika kuwa hapa kati
for war,
kwa ajili ya vita, kwa ajili ya vita, kwa ajili ya vita.
for war, for war. Paul said,
Mtume Paulo anasema
I want to do something good,
ninahitaji na kufanya yaliyo mema, lakini siwezi kuyafanya,
but I cannot do it. I don't want to do bad,
na sitaki kufanya mabaya,
but I see myself doing bad.
lakini bado ninaendelea kufanya mabaya.
He said, who is going to deliver me?
Je, ni nani atakayeweza kwenda kuniweka huru mimi?
What a useless man I am.
Ni namna gani jinsi nilivyokuwa mtu nisiye wa thamani?
Because there is something going on in my mind
Kwa sababu lile linaloendelea ndani yangu na siliwezi kulisimamia vyema, kuliongoza.
that I cannot control. Sir, how many people know Coca-Cola?
Eti hivi wangapi mnaojua Coca-Cola? Nyosha mkono juu. Nyosha Coca-Cola, soda ya Coca-Cola. Nyosha mkono juu. All of them. All. They know Coca-Cola.
How do you know it?
Je, uliifahamu je hiyo Coca-Cola?
How?
Vipi? Si kwa kionjo, kionjo. Simjibu sasa.
Through television. Through television.
Mlifahamu kwa namna ya kuona kupitia kiona mbali.
They advertise.
Walipokuwa wakiadvertise, wanavyo advertise, wanavyo advertise, jinsi wanavyotangaza, kila siku wanatangaza, wanatangaza, kila siku wanatangaza, wanatangaza, kila siku wanatangaza, wanatangaza, wanatangaza kila siku, every day wanatangaza, wanatangaza.
They advertise. They advertise. Every day they are advertising. In the morning they are advertising. In the evening they are advertising. Monday they are advertising. Tuesday they are advertising. Wednesday they are advertising. Thursday they are advertising. Friday they are advertising. Saturday they are advertising. Sunday they are advertising. Because they want to put Coca-Cola in your mind.
Kwa nini wanatangaza kila hivyo kila itwapo leo? Wanahitaji Coca-Cola ikae ndani yako.
They spend so much money
Wanatumia nguvu kubwa sana
to advertise.
kufanya matangazo.
I want to tell you,
Nataka niwaambie,
God wants to put something in your mind.
Mungu mchana wa leo anataka aingize kitu ndani yako.
They came to Jesus.
Walimfuata Yesu.
You have been telling us about this kingdom.
Kwamba unatuelezea sana juu ya habari hizi za ufalme.
We know you have told us about this kingdom.
Na naelewa kwamba juu ya kwamba unavyoelezea na kuelezea huu ufalme.
The Pharisees, they came again and again. Where is the kingdom?
Na hao Mafarisayo walikuja tena na tena na tena wakimuuliza Yesu, huo ufalme uko wapi?
Even the disciples,
Hata wale waliokuwa wanafunzi wake,
they asked, where is this kingdom?
huu ufalme uko wapi?
And Jesus told them,
Na Yesu akawajibu
the kingdom of God
kwamba ufalme wa mbinguni
does not come
hauji
with observation,
kwa namna unavyoonekana,
with gazing in the stars.
kwamba utaonekana katika nyota.
Some people will help me read my star.
Ni kweli kuna watu ambao wanasoma majira ya nyota,
And some magicians, they will tell you your star.
na wale watu ambao ni waganga wale wanasoma majira ya nyota,
They will ask, what is going to happen to me tomorrow?
alafu wananiuliza na kujua kwamba ni nini kinachokwenda kutokea,
I want to know whether I should go for that journey.
kwamba ninauliza kwamba watajua kwamba ni namna gani niende njia hii au njia ile.
Check for me.
Na wewe unamuuliza yule msoma nyota kwamba hebu nichekie kesho kwamba nikienda hivi mambo gani yatatokea.
What's my tomorrow like? Should I marry that girl?
Je, yule mwanamke ananifaa kumuoa au?
Check for me.
Hebu nichekie, hebu niangalizie hapo. Mtaalamu wa nyota unamwambia niangalizie hapo.
Should I put money in that business?
Je, hii hela ninaweza kuiweka kwenye biashara ile?
The kingdom of God is not by observation.
Ufalme wa mbinguni si tu kwa jinsi hiyo ya kutazama,
It's not by, it's going to rain. When it rains, then come, God is going to come.
si katika namna ya miale jinsi tunavyoona kwamba ndivyo ufalme wa Mungu unavyoshuka au Mungu unavyoshuka.
But it says, for the kingdom of God
Lakini akasema kwa maana ufalme wa mbingu
is within you.
uko ndani yenu.
Let somebody say, the kingdom of God
Hebu mtu mmoja aseme ufalme wa mbinguni uko ndani yangu kwa sauti.
is within me. Now, let's talk about this kingdom.
Hebu acha tuongee juu ya habari ya ufalme huu.
For every kingdom,
Kwa kila ufalme
there's always a king.
lazima kuwe na mfalme.
Where the king is,
Pale mfalme alipo,
the kingdom is there.
na hapo ndiko kuliko na huo ufalme.
If our president Tanzania
Kwa mfano, rais wetu wa Tanzania
should come here now,
akija hapa sasa hivi, halo,
hello, the whole world
ulimwengu wote
will put their camera here.
wataleta makamera yao na kuzumu hapa nini kinachoendelea.
If the president come here,
Kama rais atakuja hapa
the whole of Tanzania,
Tanzania nzima,
all the army and the soldiers,
mapolisi na maaskari wote
they will want to know what is happening to the president.
lazima watajua ni nini kinachoendelea juu ya rais.
So where the king is,
Pale alipo mfalme,
that is where his kingdom is.
na hapo ndipo ulipo huo ufalme.
Hallelujah.
Haleluya!
And because the kingdom is in you,
Na huo ufalme wa Mungu uko ndani yako.
hello, the kingdom is in you,
Halo? Ufalme uko ndani yako,
you carry the presence.
umebeba uwepo.
You carry the presence. You carry the presence.
Umebeba uwepo.
You carry the presence of the King of Kings.
Umebeba uwepo. Umebeba uwepo. Kwa sababu ya ule mfalme, kwa juu ya yule mfalme.
Of the King of Kings. Hallelujah.
Haleluya.
But do you know who you are?
Je, unajua wewe ni nani?
Do you know?
Unajua?
Do you know?
Je, unajua?
Jesus
Yesu
was born
alizaliwa
as a king.
akiwa ni mfalme.
How do I know?
Je, nilijuaje hilo?
The wise men, they came.
Wale washiri, watafsiri wa nyota walikuja
They came and they bowed down to him
wakamnyenyekea na kupiga magoti,
and they worshipped him.
wakamwabudu na
And they give him gifts.
Na wakampa zawadi.
A baby.
Wakampa zawadi mtoto.
So, Jesus was born as a king.
Kwa hiyo Yesu alizaliwa akiwa mfalme.
And when Herod
Na juu hapo Herode alijua
knew that there's another king that had been born, said, no way!
kwamba yuko mfalme mwingine amezaliwa huko mbali.
Two kings cannot be in the same kingdom.
Haiwezekani wafalme wawili waweze kumiliki ufalme mmoja.
Said, check out the children that have been born.
Kwamba hawa watoto wote ni lazima waondolewe.
If it is a male,
Kama ni mwanaume, kama ni wa kiume, ua.
if it is a boy, kill him. Why?
Kwa nini?
Because a king was born.
Kwa sababu mfalme amezaliwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
So Jesus was born as a king.
Yesu alizaliwa akiwa mfalme.
Jesus spoke as a king.
Yesu alinena kama mfalme.
He said, all powers, all powers, all powers, all powers in heaven, in earth, even under the earth, has been given to me.
Akasema, mamlaka yote, oh, mamlaka yote, mamlaka yote huko mbinguni na hapa duniani, hata chini ya ardhi nimepewa mimi.
Hallelujah.
Pigie Bwana makofi. Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. So there's no doubt about Jesus that he was a king.
Hakuna kuwa na hofu na shauku kutokuamini juu ya Yesu Kristo, kwa maana yeye ameichukua hiyo nguvu.
He acted in power. Hallelujah.
Haleluya.
He taught us as a king
Alitufundisha akiwa mfalme, kwa sababu watu walimjia, walinyenyekea mbele zake, wakiutafuta huu ufalme, na akawafundisha mambo mengi, na wale aliowafundisha
because people came to him. They submitted to him. They sat in his kingdom. And he taught them so many things. And those things that he taught them are the things that are available for us today to know that indeed a king was born.
para Na hapo ndipo walipolitambua na kuthibitisha ya kwamba hakika mfalme amezaliwa.
Can I tell you that Jesus rode into Jerusalem on a donkey
Ngoja nikwambie neno kwamba Yesu alipokwenda Yerusalemu na punda akiwa kama mfalme, na watu wakaja, waliweka nguo zao chini, wakaweka kila kimoja, wakaweka na majani na kila kitu, wakisema Baba.
as a king, and people came, they spread their cloths, they spread their palm fronds, they spread their lives. They were there and they were saying, Hosanna! Hallelujah.
Haleluya.
When Jesus died,
Pindi Yesu alipokufa,
he died as a king.
alikufa kama mfalme.
You know how?
Unajua ni vipi?
In the book of John,
Tusome pamoja katika kitabu cha Yohana,
chapter 19,
Yohana 19,
verse 22.
John,
John 19,
Yohana 19 kuanzia ule mstari wa 22.
verse 22. When they have done everything they want to do,
Pindi walipofanya kila kitu walichotaka kufanya,
Pontius Pilate, the king then,
ya mfalme,
they went to Pontius Pilate. Do you remember
Je, unakumbuka
that they made, when he has been hung on the tree,
kwamba aliangikwa msalabani,
they made a crown for him?
wakatengeneza taji?
They thought they were mocking Jesus.
Walifikiri ya kwamba wanamdhalilisha Yesu,
They made a crown for Jesus, but it was a crown of thorns,
wakatengeneza taji ya miiba. Ni crown, ni taji yenye miiba,
and they forced it on his head,
wakamforce kuvaa kwenye kichwa chake,
and blood gushed out,
na ile miiba ikamtoboa,
and blood gushed out, and blood gushed out, and they were celebrating.
damu zikaanza kuvuja, damu zikavuja, na wakiwa wakishangilia, wakishangilia, wakishangilia.
They were celebrating. They were celebrating. While they were celebrating, Pontius Pilate, the king, now made an inscription.
Kwa nini walikuwa wakishangilia? Yeye mfalme akaandika andiko,
He wrote something.
a signboard.
He wrote something on the signboard.
Wakaandika kwenye kibao, wakaandika Yesu wa Nazareti
And he said, Jesus of Nazareth, the King of Jews,
kwamba ndiye mfalme wa Wayahudi,
the King of Jews.
Pale msalabani.
The Jews came.
Wayahudi wakaja.
The Jews, they came.
Wayahudi wakaja. Wakaja.
I said,
Wakasema hapana, hapana, no, no.
remove it.
Hebu toa hiyo kitu.
Remove it.
Toa.
It's not our king.
Huyu si mfalme wetu.
It's not our king.
Huyu si mfalme wetu.
It's not our king.
Huyu si mfalme wetu.
Remove it.
Toa hicho kibao.
Pontius said,
Pilato akasema,
now look at that scripture. The Jewish, okay, can somebody read for me? Can you read? John 19:22.
John 19:22.
22, yes.
Pilato akajibu,
Uh-huh.
niliyoandika nimeyaandika.
Mm-hmm. Aha. What I have written, I have written.
Niliyoyaandika nimeandika.
In Greek, I grapho, grapho.
All grapho, all grapho.
What God has written concerning you has already been written.
Kile ambacho nimeandika kwa sababu ya wewe na kwamba kimeandikwa, hakuna atakayeweza badilisha kile ambacho Bwana ameandika juu yako, hakitaweza kubadilishwa.
Nobody can change it. Nobody can change it. Nobody can change it. Nobody can change it. It is written.
Hakuna mtu anaweza kubadilisha kwa sababu imeandikwa.
It is written. It is written. Your life is in the hand of the Lord.
Imeandikwa.
What has been written is written.
Kama Bwana Mungu ameandika, ameandika.
So you cannot change the kingship of Jesus.
Huwezi kubadilisha uweza wa ufalme wa Yesu Kristo.
And when Jesus was buried,
Na pindi Yesu alipozikwa
the best sepulchre, the best of the tomb,
katika lile kaburi lake,
somebody had prepared that tomb for himself.
okay,
He has prepared the tomb for himself.
yuko ndugu aliyekuwa ameandaa kaburi kwa ajili, who is Joseph?
Yes, Joseph Arimathea.
Joseph. Yeah, Joseph Arimathea.
Yes.
Yosefu mwana alikuwa ameandaa lile kaburi kwa ajili yake.
Said, my king
Akasema, mfalme wangu
cannot be buried
hawezi kuzikwa kwa jinsi ambavyo sivyo.
anyhow. He cannot be buried anyhow.
Hawezi kuzikwa kwa jinsi ambavyo sivyo.
He cannot be buried anyhow.
Hawezi kuzikwa kwa jinsi ambavyo isivyo.
He was buried in the tomb of kings
Na atazikwa kwamba katika kaburi la kifalme.
from birth to life to death to burial.
Kutoka pale again,
From birth, when he was born, from birth, from life
toka kuzaliwa kwa maisha,
to when he was killed,
na pindi alipouawa,
to when he was buried,
na pale alipozikwa,
to when he rose,
na pindi alipofufuka, yeye ni mfalme.
he was king and he's still king.
Piga makofi kwa Bwana.
Hallelujah. The kingdom.
Ufalme wake uko wapi?
He told them,
Wakimuuliza ufalme wake uko wapi, akawaambia kwamba ufalme wangu
he said, my kingdom is not of this earth.
si wa hapa katika namna ya kidunia,
It's not of location.
si kwa namna ya eneo.
I am king of Tanzania.
Mimi ni mfalme wa Tanzania, mimi ni mfalme wa Zambia, mimi ni mfalme wa Nigeria.
I am king of Mozambique. I am king of Nigeria. I am king of Africa.
Oh, Ramosha say, he is the omnipresent.
I am king of South Africa.
Yeye ni mfalme wa kila eneo.
I am king.
Yeah!
So, don't wait
Remosha. Usisubiri
until you see a physical place
ukatazamia kuangalia kwa namna ya eneo katika namna ya mwili huu wa damu na nyama,
for the kingdom of Jesus.
kwa sababu ufalme wa Yesu Kristo,
That's why he said,
na ndio maana akasema
the kingdom is in you.
ufalme uko ndani yako, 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 ufalme uko ndani yako.
The kingdom is in you. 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 Wherever you are, wherever you are,
Ufalme wa Mungu uko pamoja nao,
you know, the scripture says, is greater than he that is in the world.
ni mkuu zaidi ya yule aliye katika ulimwengu huu. Haleluya, haleluya. Amen.
Kusema kwamba eti ufalme wa mbinguni uko tu Nigeria.
It's only in Israel.
Huwezi kusema ufalme wa mbinguni uko Israeli.
No. It's only in Japan. No.
Huwezi kusema ufalme wa mbinguni uko wapi?
The kingdom of God is you.
Ufalme wa mbingu ni uko ndani yako, uko ndani yetu.
Us. We are the kingdom of God.
Mimi, sisi ndio huo ufalme.
Now, listen to me.
Sasa nisikie
He said, more than I did,
kwamba yale niliyofanya mimi, kwamba ametupa nguvu uweze kufanya zaidi ya, na ndio maana Yesu na akasema
I have given you power to do it. That's why Jesus said, the power that has been given to me, I am also giving to you, that you, whatever you decree here on earth, whatever you declare here on earth, whatever you declare here on earth, you decree in heaven.
nguvu niliyopewa na mamlaka, na yeye akatupea sisi kwamba ukilifunga lolote hapa duniani, lolote utakalolifunga hapa, lolote utakalolifunga hapa, na kwa juu ya mbingu utakalolifunga, utakalolifungua, nalo utakalolifungua, utakalolifunguliwa mbinguni, kwa sababu ufalme uko ndani yako.
Whatever you agree here, whatever you decide here, heaven is agreeing to it. So the collection
Hivyo muunganiko
of the children of God,
juu ya watoto wa Mungu
togetherness in one love,
kwa pamoja, kwa upendo mkuu, kwa roho moja, una uwezo wa kushusha ufalme, na ndio maana tunaachilia na ufalme na mbingu inatii.
in one spirit, brings the kingdom. That is why when we pray, heaven hear us. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So,
Kwa hiyo
he has placed that power in you.
aliachilia hiyo nguvu ndani yako.
How did he place that power
Ni je, ni jinsi gani utaweza kutenda na kupitia hiyo nguvu ndani yako?
in you? The book of Colossians,
Kitabu cha Wakolosai,
Colossians chapter 1,
Wakolosai mlango ule wa kwanza,
verse 13 and 14.
Wakolosai mlango wa kwanza kuanzia mstari ule wa 13, verse 13,
13 and 14.
13 hadi 14. Wakolosai mlango wa kwanza 13 hadi 14. Neno la Mungu likasema,
Yes. Go on.
naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. 14:14, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi, ukuu wa Kristo.
Hallelujah.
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 What is he saying?
Je, anasema nini hapa?
Before,
Kabla
you are nobody.
sisi tulikuwa si watu ambao tuko sahihi.
Before, nobody reckons with you, recognize you.
Huko kwanza hakuna wewe yote ambaye alikuwa anakutambua au kutambulikana kwa namna,
Because you are in a different environment.
kwa sababu tulikuwa au ulikuwa katika ufalme, katika mamlaka nyingine tofauti kabisa.
But now,
Lakini sasa
he rescued you.
kwamba alitukomboa,
He took you
alikuchukua wewe
away from darkness and brought you to himself, that you would enjoy,
kutoka katika huo ufalme wa giza akakuleta yeye mwenyewe katika ufalme wa yeye mwenyewe binafsi, kwamba uweze kupata furaha na ukapata
the blessings of the kingdom.
kwamba uenjoy na kufurahia baraka za ufalme,
And he bought you
na akakuleta
with his blood.
akakutakasa kwa damu yake.
That is why Paul can say, let no man trouble me.
Na ndio maana Paulo anasema hakuna awaye yote atakaye, okay?
Let nobody trouble me.
Hakuna awaye yote atakayeweza kunisumbua au kuniletea matatizo,
Because I bear the mark of Christ on me.
kwa sababu nimezibeba chapa za Kristo katika maisha yangu.
Hello? Because he what? He bore the mark of Christ on him.
Kwa sababu gani? Kwa sababu nimezibeba chapa za Kristo ndani yangu.
You remember in Egypt,
Unakumbuka kule Egypt, Misri,
when God was going to take the children of Israel away from Egypt,
jinsi Mungu alipokuwa akiwachukua watoto wake, wana wake kutoka Misri,
he said they should kill lambs.
kwamba walipewa namna ya kwamba ni lazima waue kondoo.
And use the blood.
To kill lambs. To kill the lambs for the blood.
Lamb, yes, for the blood.
Kwamba wachinje kondoo, mwana kondoo wapate damu,
That when the angel of death
kwamba yule malaika mtoa roho anapopita,
see that mark,
wakiona ile alama ya damu katika miimo ya milango, wanaweza kuacha hapo, kwa sababu ile damu imebeba uhai.
he will pass over you. Because you have been bought with that blood.
Kwa sababu walikombolewa na kupitia damu hiyo.
Because you have the mark of that blood.
Kwa sababu sasa unayo hiyo chapa ya Kristo ambaye ndiyo damu yake, ninataka nikuwape wewe uhakika,
I want to give you assurance. No power can destroy your life.
hakuna nguvu itakayoweza kukutesa katika maisha yako.
No power can destroy your family.
Hakuna nguvu itakayoweza kuharibu maisha yako.
No power can destroy your home.
Hakuna nguvu ya giza itakayoweza kuharibu biashara yako.
No power can destroy your destiny.
Hakuna nguvu itakayoharibu kesho yako.
Power can destroy your future. Because you bear the mark of Christ.
Kwa nini? Kwa sababu umezibeba chapa za Kristo na alizoziweka kupitia damu yake yeye mwenyewe.
He has bought you with his own blood. You are a king.
Wewe ni mfalme.
You are a king.
Wewe ni mfalme.
I said you are a king.
Wewe ni mfalme.
Hallelujah.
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 Now, Jesus as king is sovereign. He rules over.
Yeye Yesu kwa sababu ni mfalme, yeye ndiye mmiliki au mwenye mamlaka kwa ulimwengu wote na kila eneo.
You know, every kingdom
Hivi unajua kwamba kila ufalme
has rules,
kwamba una sheria.
has the way it should operate.
Una sheria ni jinsi gani unavyotenda kazi.
Let me, on a lighter note, I want to smile.
Hebu ngoja kidogo, katika hizo zinazokuja nataka nicheke kidogo.
When we were coming,
Tulipokuwa tunakuja
we were discussing.
tulikuwa tunaongea kwa upande wa eneo la tatu, mara ya tatu hakujaribu tena.
In other words, there's a rule in Tanzania.
Kwa nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu ziko sheria ndani ya nchi ya Tanzania.
There's a way this kingdom of Tanzania operates.
Kuna namna ambako huu ufalme wa Tanzania, mamlaka ya Tanzania una sema haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
I want to tell you that the kingdom of Jesus, that the kingdom of God operates with its own culture.
Ninataka nikuambie huo ufalme wa Mungu unapofanya kazi, unafanya katika namna ya
And in the book of Romans, chapter 14, Romans 14,
katika kitabu cha Warumi, Warumi 14, the book of Romans 14,
Romans 14. Let's take 17. Romans 14, 17.
Warumi 14 mstari wa 17, 17,
Romans 14, 17, yes.
okay, mstari wa 17, neno la Mungu linasema hivi: maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Yeah. Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Pigia Bwana Yesu makofi.
For the kingdom of God is not a matter of eating and drinking,
Haleluya. Ufalme wa Mungu si tu juu ya kula na kunywa,
but of righteousness,
bali ni katika haki,
of peace,
juu ya amani,
and joy in the Holy Ghost.
ni amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
You know,
Unajua
Jesus said something.
Yesu alisema jambo hili,
He said, seek ye therefore
utafute kwanza
the kingdom of God
ufalme wa Mungu
first
and his righteousness, and his righteousness, then the rest.
and his righteousness, and his righteousness. Then all these things shall be added unto you.
Bwana akasema hivi, kwanza ya kupasa kutafuta ufalme ni Mathayo 6:33. Kwanza kutafuta ufalme wake na haki yake, na hayo mengine ndipo yatakapowajilia.
Hallelujah.
Haleluya.
That is the reason why Jesus said,
Na hii ndio sababu kwa nini Yesu alisema
do not be anxious. Do not be anxious.
usiwe mtu wa kiburi, anxious,
Anxious. Too much expectation.
mashaka, fear, fear, fear.
Feel. Do not fear
Do not fear
about What you will eat, about what you will drink, even about what you are going to wear.
Kwamba utakula nini, kwamba nitakunywa nini, hata ni kipi nitakachovaa.
He says, if the birds of the air
Angalia ndege wa angani.
are clothed in splendor, oh my God, how much you,
Hawavai. Je, ni kwa kiasi gani kwako ambako
my own, I will feed you.
ninyi watoto wa Bwana ni jinsi gani Yesu atakavyowajaza,
I will feed you. I will provide for you. I will give you all that is needed.
atakavyowapea,
I'm not going to leave you to suffer.
hata waacha kuteseka. Ni Mungu ananena.
Can I tell you,
Niwaambie neno.
what are you going through?
Ni kipi unachokipitia sasa?
What is bothering your mind?
Ni kipi ambacho kimeshikilia maisha yako?
What is giving you fear?
Ni kipi kinachokupa hofu?
Give it to him.
Kiachilie kwa Yesu.
He says, he can do it.
Yeye atalifanyia kazi.
And he will do it. He says, but my kingdom
Akasema ufalme wangu
is of righteousness.
ni kwa ajili ya hao wenye haki.
Righteousness is to do everything right
Haki ni kwa namna ya kufanya mambo yote sahihi.
that will make God to be happy.
Ndicho kinachompelekea Mungu kuwa na furaha.
Stealing will not make God happy.
Kwamba tunapofanya namna yote Mungu akainua hasira yake.
Lying will not make God happy.
Uongo haumfanyi Mungu akawa na furaha.
Fighting will not make God happy.
Hayo mapigano ndani ya ndoa, nje ya ndoa na namna yote hayamfanyi Mungu kuwa na furaha.
Disobedience will not make God happy.
Kutokutii kwako, kutokutii kwetu hakumfanyi Mungu awe na furaha.
Righteousness.
Utimilifu wa utakatifu wa haki,
Righteousness.
maisha ya utakatifu,
Doing that that is right
kufanya yale yaliyo sahihi,
before God
hayo ambayo ndiyo Mungu ameyakusudia kwa sasa.
is all you need to live in the kingdom.
Na hapo ndipo utakapokwenda kuishi ufalme.
Is it difficult?
Na hili ndilo kwa sababu,
Is it difficult? It shouldn't be difficult
kwani hilo ni gumu? Sio gumu kuwa mtimilifu na mtakatifu mbele za Mungu.
to be righteous before God. He says, the kingdom of God
Akasema ufalme wa Mungu
is peace.
ni amani.
Peace.
Amani.
Peace.
Amani.
Peace.
Amani.
Peace with your friends.
Amani na rafiki, amani na mume wako na familia yako, amani na kila mmoja, amani na kila taifa, amani katika kazi yako, popote ulipo, lazima uitafute na kuiona amani,
Peace with your family. Peace in the household of God. Peace in the nation. Peace in your workplace. Wherever you are, people should see that you are a man of peace.
kwamba watu walithibitishe neno ya kwamba wewe ni mmoja wa wale waliosimama katika amani.
Not a troublemaker.
Wewe si msababishaji wa matatizo.
He says, the kingdom of God
Akasema ufalme wa mbinguni
is joy.
ni furaha, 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 furaha.
Joy. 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 May that joy envelop your mind. May that joy come upon your life.
Na hiyo furaha ishuke juu ya maisha yako.
And when we say joy,
Ninaposema furaha,
it's not that some things will not come to shake you.
si tu juu ya jambo litakalokuja kukutikisa.
But in the midst of every storm,
Katika katikati ya kipindi cha majira magumu unayoyapitia, utamwona Yesu.
you will see Jesus. He will come.
Atashuka,
He will calm the storm.
atainyamazisha hilo balaa.
And the storm will be no more. Joy
Joy, furaha
in Christ.
kwa Kristo Yesu, amani katika Kristo Yesu,
Peace in Christ. Living in righteousness.
maisha ya utimilifu wa haki yake.
That's all
Ndicho hicho tu
he wants us to do.
anataka sisi tufanye, tuweze kuishi katika huo ufalme,
To live in the kingdom. To enjoy the blessings of the kingdom.
kuweza kuzifurahia hizo baraka za ufalme.
And you know what?
Unajua, nikwambie jambo.
Jesus said something to his disciples.
Yesu alisema neno kwa mitume wake.
They asked him, we have left everything.
Aliwauliza, tumeacha kila kitu, Tumekufuata wewe Yesu.
We have been following you. What is our blessing?
Je, tutapata nini kwako?
What is our gain?
Tutapata nini kwako?
You said we should be in the kingdom. We are already with you in the kingdom.
Kwamba ulisema tuwe katika ufalme, tayari tuko na wewe.
But what is our blessing? What is our gain?
Je, sisi tunapata nini kwako?
Jesus said, nobody
Yesu akasema, hakuna awaye yote
that has left his father and mother,
ambaye hataweza kumwacha baba yake na mama yake, ambaye ameacha kila kitu kwa ajili yangu,
that has left everything for me, that he will not get back in hundredfold.
yeah, kwamba atapata zaidi ya mara 100
He will get it here.
hapa duniani,
He will get it in heaven.
atapata na mbinguni,
So you cannot serve Jesus
and everlasting too.
and not get a reward.
Na huwezi kuachilia maisha yako kumtumikia Bwana Mungu akakuacha pasipo kuachilia baraka zako.
Your reward is certain. Your reward is certain.
Baraka zako zipo.
Your reward is sure.
Baraka zako zipo.
He will give you good reward.
Atakupa baraka zilizo sahihi.
He will give you good reward.
Atakurejeshea na kupatia baraka zilizo sahihi kwako.
When Jesus was going,
Pindi Yesu alipoondoka,
after, 40 days after he rose,
siku 14 baada ya yeye kufufuka,
he went around.
alipita maeneo kadha wa kadha,
He showed himself to the disciples.
alijithibitisha kwa wanafunzi wake,
And the disciples were with him.
na wanafunzi wake walikuwa pamoja naye.
And he told them to remain in the upper room.
Aliwaambia kwamba mbaki katika chumba cha juu.
So when he was going to go finally, when he was to go finally,
Na pindi alipoondoka
he said they asked him that same question.
aliwauliza swali lile lile.
Acts chapter 1.
Matendo ya Mitume mlango ule wa kwanza.
Acts chapter 1,
Matendo ya Mitume,
verse 6 to 8.
Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari ule wa 6 hadi ule wa 8. Nalo neno la Mungu likanena, basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudisha Israeli ufalme? 7. Akawaambia, si kazi yenu kujua aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. 8. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi na wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Hallelujah.
Amen.
Still the disciples.
Hata wanafunzi wake,
Sir, if the disciples,
hata wanafunzi wake,
Mama,
mama,
if the disciples
hata wanafunzi wake
that were following Jesus
waliokuwa wakimfuata Yesu kila siku, kila siku
every day, at least for 3 years,
kwa muda wa miaka 3 wako na Yesu.
when he was going,
Pindi anapoondoka, alipokuwa akiondoka,
yes, Oga,
wanaulizana, Oga,
that kingdom we are talking,
ule ufalme tulikuwa tunaongelea,
have you forgotten?
je, umesahau
That kingdom, we want that kingdom
huo ufalme? Tunahitaji huo ufalme, yani ile mamlaka,
that will fight the Romans,
kwamba tuweze kupambana na Warumi, tuweze kuwaua Warumi,
that will kill them. And then we Jews will be king.
halafu sisi sasa Wayahudi ndio tuwe wafalme wamiliki,
Then we'll make you king.
alafu wewe tukufanye mfalme.
Like David, you remember David?
Je, kama Daudi, unamkumbuka Daudi?
David fought.
Alitumia,
Shebi you are the son of David.
kwa sababu wewe ni mtoto wa mwana wa uzao wa Daudi.
Before you go, don't
Kabla hujaenda, hujaondoka, tuachie hiyo nguvu ya huo ufalme.
give us that kingdom now.
We need, tunahitaji huo ufalme.
He has told them, oh, the kingdom is in you.
Sikia sasa alivyowaambia. Akawaambia huo ufalme na hiyo nguvu na mamlaka uko ndani yenu.
But they still ask, when are you going to install that kingdom?
Na bado wakaendelea kuuliza. Hallelujah.
I don't blame them. Me too. I can ask.
Hata mimi pia ningeuliza,
Perhaps You are still asking.
Labda na wewe bado unaendelea kuuliza.
Perhaps I am still asking.
Labda pengine Labda na mimi naendelea kuuliza.
And we will ask. We will ask.
Tutaulizana.
Because we want to eat.
Unataka kula.
We don't have the money.
Huna hela.
We want to send children to school.
Unataka kuwapeleka watoto shule.
We are struggling.
Tunapambana.
Where is this kingdom?
Sasa huu ufalme uko wapi?
He said, don't bother yourself.
Usiteseke.
The physical kingdom will still come.
Ufalme katika namna ya mwili utakuja.
That's recorded in the book of Revelation. When it will come.
Na huo ufalme ambao tunaongelea katika Ufunuo utakapokuja, Ambako utakaporejea.
As he went, it's going to come back. But he said, don't bother about that one for now. Don't bother, don't trouble yourself now.
Usiteseke, yani usiteseke, yani.
But one thing,
Kitu ambacho ni muhimu.
Somebody said one thing.
Hebu mtu mmoja aseme kitu kimoja.
Say it.
Sema.
Say it.
Kitu kimoja.
Say it.
Sema tena kitu kimoja.
One thing.
Kitu kimoja.
I will give you power.
Kwamba atatupea nguvu.
When the Holy Spirit has come upon you,
Pindi Roho Mtakatifu anaposhuka ndani yako, Unapokea nguvu.
you will receive power. Not the power of this world,
Si nguvu katika namna ya kidunia,
but the power from the realm of God.
Bali ni nguvu inayotoka katika ufalme wa Mungu.
Then you can say to this mountain, You can say to this mountain, move.
Haleluya. Ambayo itaingia ndani yako. Unaweza kusema namna yoyote, jambo lolote likatokea, toka.
You can say to this You can say to
Unaweza kumwambia pepo toka, umaskini toka, kila kitu toka, kwa maana ya hiyo nguvu.
Hallelujah. That power
Hiyo nguvu
is what you need
ndicho tunachokihitaji
to make things,
kuweza kufanya vitu, kubadilisha vitu, kufanya maisha,
to turn things, to make a life, and for God
kimungu
to move in your life.
Asonge, ashuke katika maisha yetu.
But He wants you
Anakuhitaji wewe na mimi
and me to become
tuweze kuwa
His witness.
mashahidi.
Wherever we go,
Popote pale tunapokwenda,
we carry the kingdom.
Tumeubeba ufalme wa Mungu.
We are the ambassadors.
Sisi ndio mabalozi.
We are the kingdom.
Sisi ndio hao wafalme.
Wherever they see you,
Oh, pale unapoonekana popote pale, hiyo nguvu inadhihirika katika maisha yako.
that power is manifesting in your life. That power is breaking barriers.
Hiyo nguvu inavunja mipaka.
Power is releasing the oppressed.
Hiyo nguvu inatoesha kufunga kwako.
Is shaking the kingdom of darkness.
Hiyo nguvu inashuka na kufungua malango.
is doing miracles.
Hiyo nguvu inafungua malango.
Hallelujah.
Hallelujah.
You want that power?
Je, unahitaji hiyo nguvu?
You want to be in that kingdom?
Je, unataka ukae katika huo ufalme?
Remember, even Jesus Christ was broke
Kumbuka hata Yesu Kristo alikemea,
because he doesn't carry naira, he doesn't carry shillings.
Hakubeba lolote, hata chochote, hata shilingi.
When the tax people came, tax collector,
Pindi yule mtoza ushuru alipomjia,
they asked for money. You don't pay tax.
Alikuja akamuuliza, Bwana, wewe hujalipa ushuru
And your disciples, they don't pay tax.
na pia wanafunzi wako hawajalipa kodi.
Oh. He said, because I don't want you to cause problem.
Kwa sababu sihitaji kusababisha tatizo.
He called Peter.
Akamuita Petro.
Peter,
Petro, come. Njoo.
John, God bless you.
Yohana,
Come.
Njoo.
Go to the sea.
Nenda katika bahari,
You will see a fish there.
utamuona samaki.
The fish is waiting for you.
Huyo samaki anakusubiri wewe.
Open the mouth of that fish.
Fungua kinywa cha yule samaki,
Bring the money there.
chukua.
Hela zilizoko ndani yake. Hello?
That's what power does.
Hiyo ndio nguvu inayotupaswa tujazwe.
That's what power does.
Na ndivyo nguvu inavyotenda.
And I pray
Na ninaomba
that the miracle of supplies, the miracle of abundance, the power to make wealth, God will put upon you in the mighty name of Jesus.
kwamba muujiza wa kujazwa, muujiza wa kujazwa, nguvu ya kufanywa matajiri, Nguvu hiyo ishuke kwako katika jina la Yesu.
It was that same power, that power
Hiyo nguvu
that Jesus was using
ambayo Yesu alikuwa akiitumia
when Lazarus was dead.
Pindi Lazaro alipokuwa amekufa
4 days, he was dead.
kwa siku 4, Alikuwa amekufa.
Mary said, if you have come fast,
Maria akasema, kama ungelikuja hapo kwanza,
this man would not have died.
Kwamba huyu Lazaro asingalikufa.
But you came late.
Lakini umekuja umechelewa.
He's dead.
Ameshakufa, siku 4 zimepita.
Jesus looked at her.
Akawaangalia akacheka.
Said, he's sleeping.
Akaambia hajafa huyu, amelala.
He's sleeping.
Amelala.
He's sleeping.
Amelala.
Mary said, don't you understand?
Kwamba hamuelewi?
4, 1, 2, 3, 4, 4 days.
Smiling in bad.
He's smelling already.
Maiti siku 4 inatoa harufu.
Jesus said, open the tomb.
Yesu akasema lifungue jeneza.
The smell will be everywhere.
Na harufu mbaya ikawa kila eneo.
Open the tomb.
Wakalifungua lile jeneza.
The power.
Ile nguvu.
The power.
Ile nguvu.
The power.
Ile nguvu.
The power.
Ile nguvu.
Somebody said the power.
Mmoja aseme nguvu.
He said, Father, I thank you because you always hear me.
Akasema Baba, ninakushukuru kwa sababu kila wakati unanisikia.
Lazarus, come out.
Lazaro, Toka.
And Lazarus came out.
Na Lazaro akaamka akiwa mzima.
Said, that power I have given to you.
Hiyo nguvu Ninawapeni.
I have given to you.
Ninawapeni.
You have it.
You have it.
You have it.
Unayo.
You have it.
Unayo.
You have it.
Unayo.
You have it.
Unayo.
It will work.
Unayo.
It will work for you.
Inafanya kazi ndani yako.
Jesus.
Katika jina la Yesu.
That's what you need for the kingdom.
Yaani
You need to walk as somebody that has a power already.
Kwamba mtu aliye na hiyo nguvu tayari.
You can say to the mountain, move.
Unaweza ukauambia mlima ng'oka.
I want to bless you in the name of the Lord.
Ninahitaji kuwabariki katika jina kwa sababu neno hili, huu ujumbe
That this word, this message will propel greater move in your life.
upate kukusogeza na kukua katika maisha katika neno ambalo lipande na kuinuka katika maisha yako,
That this word in your heart will grow beyond what I have said. I will present you as a kingdom member.
na likuwakilisha wewe kama mmoja wa wafalme, mwakilishi wa ufalme, na utakwenda kutenda katika jina la Baba, kwa jina la Mwana na la Roho Mtakatifu.
And the power of the kingdom will work for you. In the name of the Father, in the name of the Son, in the name of the Holy Spirit. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Please pray for them.
Piga makofi, simama kwa miguu, simama kwa miguu yako.